Kwa mchezaji kashatambulishwa, maana Simba mwaka huu Selemani Mwalimu amemtambulisha mara mbili. Haijawahi kutokea duniani. Mchezaji mmoja ndani ya usajili mmoja akatambulishwa mara mbili. Selemani Mwalimu alitambulishwa, Wydad wakatoka wakasema hawautambui usajili huo. Selemani akatoka zake akaenda zake wewe Wydad. Simba Day Selemani Mwalimu alitambulishwa na Simba na tukaambiwa ipo njiani anakuja. Kweli kuja alikuja. Tulimuona mazoezi jana kafanya na Simba, na mpaka saa 3 usiku wenyewe mashabiki wa Simba wanakiri alikuwepo kambini Simba, ila saa 5 usiku ipo Dar es Salaam anatambulishwa.
Kipi kimesababisha mpaka sasa Sele Gomez hayuko mitaa ya Msimbazi na yuko mitaa ya Jangwani? Kikubwa ambacho Yanga mmekifanya.
Pesa. Mimi kila siku naongeaga watu wanajua hapa masiala. She wangu, kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Lakini Simba sio kuta washamalizana naye mpaka amekuja Zanzibar
Wamemalizana wapi? Wao walienda kuomba kwa mkopo, Yanga kanunua kabisa. Sasa kuna utofauti. Kwa hiyo mtu akugee wewe bidhaa kwa mkopo na wakati mtu kuna mwingine anataka kununua. Yanga Selemani hajapewa kwa mkopo. Yanga Selemani wamemnunua Wydad Casablanca. Si ushanielewa? Kwa hiyo maana yake Simba alipigiwa simu tu. Oya, huyo Selemani ni mchezaji wa Yanga Afrika sasa hivi tayari washanunua. Na ndio maana nikakwambia hii haijawahi kutokea.
fanya umafia.
Kwanza mimi nampongeza na Selemani Mwalimu Komando.
Kwa nini?
Nampongeza na Selemani Mwalimu Komando. Wewe ushajua unakwenda sehemu fulani hapo upo sehemu ile bado unafanya mazoezi. Nampongeza na Ally Kamwe, ile kauli yake alikuwa aliongea kwa amesema mchezaji wetu wapo naye wanafanya naye mazoezi.
Kumbe alikuwa ni Gomez.
Kweli, kwani Gomez hajafanya mazoezi na Simba?
Amefanya
Mpaka jana Gomez kafanya mazoezi na Simba.
chakula cha usiku amekula pale.
Jana Gomez Selemani Mwalimu amekula chakula cha usiku na Simba. Maanake saa 3 usiku Selemani Mwalimu ipo na Simba Zanzibar. Ila saa 5 usiku ipo Yanga Afrika. Hao ndo Yanga. Hao ndo Yanga. Na nilivyomsikia hadi jana anasema hatujamaliza.
Hamjamaliza.
Hatujamaliza, usajili bado hujafungwa, tusubiri.
Kulikoni tena?
Mchezaji ambaye mnatamani sana Young Africans atambulishwe ni nani? Na hata wewe mwenyewe unaonekana kabisa kuna kitu nakihitaji na Young Africans kituo chuma kingine pale.
Hapana, mimi siwapangii viongozi mchezaji gani aje. Kwa sababu kwa mchezaji ni mwalimu pamoja na uongozi wanaangalia hapa mchezaji gani anafaa. Si ushaelewa? Sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia tu. Si ushaelewa?
Lakini NASSORO Challenge imechangamka huko, wanakwenda kufanya comeback kwa kumleta Faisal Sufi, Faisal Salum.
Fei mimi simdharau. Ni mchezaji mzuri. Kama watamsajili sawa.
Watu wananunua jezi huko. Faisal atue Msimbazi.
Jezi tokea jana alipotangazwa Selemani Mwalimu hazinunuliki ishe wangu.
Unasema?
Baada ya kutangazwa Selemani Mwalimu, jezi, ununuzi wa jezi zimeganda pale pale.
Unamaanisha mashabiki hawanunui jezi?
We babu, hujasikia watu wanalalamika kwenye mitandao, mitandao yote imechafuka wanalalamika. Mimi kila siku nakuambia Simba wana viongozi wa ovyo. Wewe unashindwa kuelewa, Simba wana viongozi wa ovyo. Jana ndio wameenda kuthibitisha. Haiwezekani mchezaji upo naye wewe mpaka saa 3 usiku. Umekula naye mpaka chakula cha usiku. Alafu saa 5 anaenda kutambulishwa Yanga. Yaani mnaonesha uongozi wenu dhaifu. Sasa nimeelewa kwa nini ilioneshwa siku ya Mwananchi picha ya Tajiri Gharibu GSM anamchezea Simba nywele.
Sasa umeelewa.
Nimeelewa ile picha ina maana gani kutambulishwa Selemani Mwalimu.
Mara baada ya
Kama uliona siku ya Yanga Day watu wameona tajiri anamchezea Simba nywele. Sawa? Pale nilikuwa sijaelewa ana maana gani tajiri kumchezea Simba nywele.
Kumbe anapindua meza.
Maana yake kumbe kaenda kuchukua mchezaji wa Simba ipo ndani kwenye kambi, nao walijua tayari usajili washamaliza.
Kuna namna ili mashabiki wa Simba limewaathiri kwa namna moja au nyingine.
Mimi furaha yangu kila siku kama uongozi wa Yanga wataenda kuchukua mchezaji yoyote Simba.
Ndio furaha yako wewe.
Ya, mimi Simba akiumia mimi ndo nafurahi.
Kwa hili la mwalimu limewaumiza.
Wewe uone watu wanalopoka kama wanaumwa au kama watu wamelishwa usembe.
Wao wanasema alikuwa
Kuna mtu anakuambiaje jana wao ndo wamepewa ofa ya Selemani Mwalimu kuuzwa. Hapo hapo wakaikataa, wakaweka ofa yao.
Wakakataa, wakaweka ofa yao. Wewe ulisikia wapi ndugu yangu? Hivyo hata nyinyi hata wewe Shabani ulikuwa unamhoji yule mtu unamsikiliza kweli, unamwona ana akili timamu? Unamwona ipo sawa?
Lakini wao wanasema alikuwa anatokea sabu kwao. Gomez.
Kama alitokea sabu, kwa nini walimtambulisha mara mbili? Selemani Mwalimu wao walikuwa wamuhitaji. Alikuwa anatokea sabu, kwa nini wamemtambulisha mara mbili?
Hapo ni swala la kujiuliza.
Jiulize mimi na wewe.
Nasoro, mwalimu ndo ambaye aliamua pale Zanzibar bao lake lilifanya Simba apate ushindi.
Mimi leo baada ya kutambulishwa na Yanga goli lilikuwa halali kabisa.
Unasema Selemani Mwalimu?
Baada leo Selemani Mwalimu kutambulishwa Yanga, udhaifu wa refa, goli lilikuwa halali kabisa la Selemani Mwalimu.
Lile goli ambalo
Lilikuwa halali kabisa, sema marefa nao binadamu.
Wewe ndio ulisema goli alikuwa halali wewe.
Baada ya kutambulishwa Yanga, Selemani Mwalimu goli lilikuwa halali, madhaifu ya marefa
kwa hiyo Simba alinyimwa lile goli.
alinyimwa Selemani Mwalimu, sio Simba.
Selemani Mwalimu
Unajua Selemani Mwalimu amekuja kuongeza kitu gani pale Young Africans?
Kwanza Selemani Mwalimu kaja kuleta changamoto. Ujue sisi tuna mafuadi, tunapita Shalulile, tuna Sheikh Imam Tule, sawa, tuna Clement Mzize, leo kaenda kuongezeka Selemani Mwalimu. Maana yake sisi tumeenda kuleta changamoto ya mafuadi, kila mtu akikaa na kalo juu. Ukipewa nafasi kusudi ujitume, kesho upate tena nafasi. Maana ukiharibu kesho nafasi hakuna. Ndio Yanga tulikuwa tunaitaka sisi. She wangu, kuna mtu mmoja kwa analalamika kwa nini Yanga kasajili mafuadi wengi. She wangu, mwaka huu mechi zimepangwa dabo kwa dabo. Na ndio maana Yanga wameenda kuweka kila namba ina wachezaji watatu, wanne mpaka watano. Kwa sababu angalia mfano mdogo, Yanga kesho anacheza Zanzibar. Kesho juma ngapi? Jumatano.
Jumatano.
Jumamosi Yanga anacheza Ruangwa
Na Namungo.
na Namungo. Jumatano tena anacheza Dar es Salaam. Umeona ratiba hivyo kaa? Kama huna quality ya wachezaji hauwezi ukafanya vizuri.
Kuna kuniambia inawezekana Zanzibar ikacheza kikosi kingine, Rongwe kikosi kingine na Dar es Salaam
Kwa kikosi kilivyokuwa kipana sasa hivi, unaweza ukashangaa Zanzibar kacheza kikosi kingine, ukaenda Ruangwa ukakutana na kikosi kingine. Kwa Yanga sasa hivi inawezekana. Kama siku ya wananchi uliangalia, kipindi cha kwanza ilicheza timu nyingine, kipindi cha pili ilicheza timu nyingine kabisa. Hiyo ndio quality tulikuwa sisi tunaitafuta Yanga Afrika. Mimi namwambia Selemani Mwalimu, karibu nyumbani.
Selemani Mwalimu.
Karibu nyumbani.
sio ugenini.
Karibu nyumbani. Selemani Mwalimu toka siku nyingi alikuwa anaipenda Yanga Afrika.
Kwa hiyo lile goli la Zanzibar
Kwa sababu hata mechi za Yanga Selemani Mwalimu alikuwa anakuja kuziangalia.
Simba.
kumbe ilikuwa kitambo eh?
Tayari alisaini siku nyingi, tulitaka kuwapa pressure tu.
Ashasaini siku nyingi.
Huu mafia uliofanywa shehe wangu haujawahi kutokea ndani ya ardhi hii.
Kambini.
Umafia waliofanya engineers haujawahi kutokea ndani ya ardhi hii. Mtu atakwambia oh, haya mambo yametokea. Hapana. Hakuna mchezaji ushamtambulisha mara mbili alafu upo naye kambini mpaka saa 3 usiku. Sababu Selemani Mwalimu mpaka jana saa 3 usiku yupo kambini Simba.
Nasoro, mashabiki wa Simba wanasema kwamba mechi washaimaliza kutokana na kikosi chao cha muda kile kile ambacho kiliwaadhibu pale.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, tuoneni Zanzibar.